God of miracles, signs and wonders, as we
Majina naitwa Elizabeth
Amen.
worship.
Samson.
Elizabeth Samson, karibu sana.
Ni mtoto wa mahali hapa.
Ndio.
Ninapenda kumshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza.
Tarehe 30 mwezi wa kwanza.
Ndio mwaka huu nilikuwa nimekaa upande huu wa huku.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Baba alikuja akanitabiria kuhusu suala la kazi. Akaniambia, naona unatoka ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya unaingia kwenye kazi mpya. Nikaendelea kumwomba Mungu kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Ndio.
Nilikuwa nimetuma maombi mwezi wa pili. Ilipofika mwezi wa sita
Ngoja, Januari umepewa unabii. Mwezi wa pili ukatuma maombi.
maombi.
Ilifika mwezi wa sita
Ilipofika mwezi wa sita nikaitwa kwenye usaili.
ukaitwa kwenye usaili.
Ndio. Nilivyoitwa pale kwenye usaili ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa sita. Tukafanya pale usaili. Ile siku ya kwanza kabisa ambayo ndo nilianza usaili, nikatokewa na jipu.
Ukatokea na jibu.
Ndio.
Shetani mwongo.
Hapa kwenye titi yake. Sasa lile jipu likawa linanipa shida sana pale kwenye usaili kwa sababu unatumia nguvu alafu unatumia mazoezi kwa wingi. Kwa hiyo lile jipu likawa linaniumiza, lakini sikukata tamaa, japokuwa usaili wangu ulikuwa ni mgumu sana. Ulichukua kama wiki mbili na siku moja. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 7, ndio namshukuru Mungu nilipata kazi kiurahisi sana, lakini ile siku tu nimemaliza usaili, lile jipu likapotea siku hiyo hiyo.
Tarehe 1 mwezi wa 7. Mazito. Jibu likapotea siku hiyo hiyo.
Ndio, sikutumia dawa yoyote, sikufanya kitu chochote, hata kwenda kwa daktari, lakini nilimshangaa Mungu siku hiyo hiyo nilipomaliza usaili na jipu likapotea.
Haleluya. Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Tarehe 1 mwezi wa 7 nikaipokea hiyo kazi. Kwa hiyo namshukuru sana.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Kwa sababu umeingia kwenye kazi mpya sasa hivi.
Ndio.
Umeshaianza au unategemea kwenda kuianza?
Nimeshaanza tayari.
Haleluya. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kwenye jambo lolote unapotabiriwa, kwenye jambo la baraka, na shetani pia yupo kujaribu kukwamisha, kujaribu kuzuia. Lakini mwana wa Mungu usikate tamaa. Fanya uwezavyo, uombe, ufunge na usonge mbele, uingie kwenye baraka zako. Pigia Yesu makofi mazuri.